Huu Pele
Mimi nikasema mdogo wangu anamuonea Divoice kwa yeye ni mwembamba.
Chenga Zekana huu what it do? On the way to Muleba. Alfajiri tuko zetu hilo jua pale. Nafika vipi niachie mie. Afu kesho kwenye show nipo tena Muleba. Bukoba, Bukoba jamani. Hey, it's in a do today. A business chomwa crate. Tina do do do. Wapi na celebrate. Tina D D D.
Diamond Platnumz amepokelewa Bukoba Muleba kabisa. Tunafahamu kwamba Wasafi Festival italindima hapo siku ya tarehe 26. Moja kati ya mapokezi safi kabisa, lakini maswali mengi yamekuwa kwamba wasanii kama Diamond Platnumz, show imekuwa ni show ya aina ile ile, yani show imekuwa ni ile ile, show imezoeleka, yani anapopanda kufanya performance ambayo anaifanya, kama performance aliyoifanya Mtwara ndio aliyoifanya Mbeya, yani the same. Tofauti ni kwamba huku alivaa nguo ya blue, huku kavaa nyekundu. So watu wamekuwa wakilalamika sana. Tuko hapa kuzungumza kuhusiana na performance za wasanii ambazo wamekuwa wakizifanya kwenye matamasha, hususan hili la Wasafi Festival, kwa sababu comments zimekuwa ni nyingi sana. Una nafasi pia ya kutoa maoni yako hapa. Hapa tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Wasanii kuimba kwa staili ile ile, yani mtu akipanda anaimba nyimbo mpangilio ule ule. Bukoba tunategemea kuona labda kutoka kuna tofauti, lakini mikoa mingine yote na miaka mingine yote majukwaa ya Wasafi Festival yamekuwa ni majukwaa ambayo wasanii wakipanda tunajua kabisa huyu atapanda, atafuata huyu, na mwisho kabisa atamaliza Diamond Platnumz. Kwa nini awe wa mwisho?
Asa si Simba hata kwenye tangazo ukilisikiliza ile sijui nini na nini, lakini mtu wa msanii wa mwisho kabisa kutajwa pale ni Diamond, afu anatajwa kwa ukubwa kwa sababu
Mwisho atakuwepo Diamond Platnumz na makengenge. Alafu anasemaje mpaka mcheme.
ila huku wenzangu na mimi akina Lunyi wanatajwa ni
Unatajwa haraka haraka, atakuwepo Chege, atakuwepo.
jinsi gani yani hata ila Simba kwa sababu ni bosi, yeye ndo wa mwisho kwa kila kitu, yani yeye ndo anapewa yani yeye. Ila kwenye show yani Wasafi Festival hapa kusema kweli bwana ni imepoa, yani tofauti na Wasafi Festival ambazo zimepita. Yani Wasafi Festival zilizopita yani ni moto moto, unajua moto, sababu ukimwona msanii huu kaja na stage yake kai design hivi, Rayvanny kaja stage yake kai design hivi na kila kitu. Diamond naye anakaa chini anaumiza kichwa, naye ana design hivi. Mara mkuta Whozu naye kuna show moja Whozu aliingia na mabegi, mnaikumbuka.
Yeah, sure. No,
Kwa hiyo unakuta sasa hivi ukikaa ukiangalia show hapa yani kila ukisubiria ubunifu auoni, unakuta tu msanii kaingia zake, twende twende twende.
auoni tena kama saizi wanaingia na wanatembea tu rafiki. Hata zamani walikuwa wanaimbiwa wanakimbia.
Umeona sasa, hata ukisubiri labda ubunifu kwa Diamond Platnumz, hata Diamond Platnumz sasa hivi show kama mbili nimeziangalia, amerudia stage, setup ya stage. Kuna show ya Mtwara ameingia na setup yake ile ya huku nyuma kumewekwa miti miti, mara kibango cha Tandale sijui, na Mbeya nako kama sikosei vile vile amerudia. Yani vile vile kwa unakuta yani ubunifu umepungua yani kabisa katika show hii hapa yani.
Ni bajeti au wamechoka? Kwa sababu ukizungumza unajua mtu kupanda na design fulani au kufanya kitu fulani, unakuta pia hata mpunga ambao analipwa unakuta umechangamka. Sasa unakuta show mtu kalipwa milioni 3, milioni 4, milioni 5, unaweza ukafanya kweli ubunifu.
Of course inaweza kaangalikana na budget. Kwa sababu ukiniambia ubunifu, yani mtu kuchoka kubuni kitu msanii, sio rahisi.
Yani ni budget ambayo labda ambayo wanawekewa ni ndogo, ila hata kama budget ambayo unawekewa yani ndogo, unashindwa hata kubuni kitu ambacho ni kitumia gharama nyingi, imadi mashabiki tupate ladha tofauti. Hata kama tukisikia Wasafi Festival iko sehemu fulani, tunajaa kwa sababu tunajua bado tukienda napata ladha tofauti. Uje matamasha ya Wasafi Festival yaliyopita yalikuwa yani hawatumii nguvu nyingi kupromote, lakini watu wanakuwa wanajaa.
Watu wako
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubunifu. Ujue show mtu yani nyimbo zako mtu ashazisikia, naye kama kukuona shakuona, aje pale kukuona wao wala kusikiza nyimbo zako au kucheza, hapana. Anakuja pale kupata kitu cha tofauti ambacho ni akijui kutoka kwako.
hapo umeongea point kwamba nyimbo tayari tushazisikiliza, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo tunachotaka ni kuona kitu kipya kutoka kwako. Sasa unaposema show au performance, maana yake watu wengi wanategemea kuona ukiperform kweli. Inakuwaje wasanii bado wanatumia zile playback, yani kwamba ngoma inalia kwa nyuma afu yanapita kwa juu, afu sometimes unaweza kukuta kabisa haimbi, anaacha tu yeye anakuwa analukaluka pale. Yani hiyo inakuwa ni performance, ni uvivu au inakuwa ni nini?
Unajua kuimba live sijui ni kitu yani so kila msanii anaweza kuimba live. Ndio maana kuta asilimia nyingi za wasanii wanaenda zao na flash yao,
Una CD.
wanamba zao DJ. Yaani ni wasanii wachache sana ambao wanaimba live. Ila na chengine ujue ni uvivu. Hamna show nzuri ambayo yani watu wengi wanaipenda kama show ya live. Ndio maana hata utakuta wazungu na akina Burna Boy wanapiga show kwenye maarena, hawaendi na flash wale.
Sema hata kama kwa sababu niliona kuna ile sawa, hata kama anaenda na flash, lakini anakuwa ana live band yake ambayo ikoje, unajua hiyo? Kama umeshashuhudia wasanii wengi kwenye ile kwenye labda unakuta kwenye chumba cha kufanyia mazoezi, unakuta na sehemu ya kufanyia mazoezi, wanairekodi ile live, ushanielewa? Yani the way pale ambapo anapiga ile, wanapiga anavyoimba ndo anarekodi. Kwa hiyo akija pale jukwaani akiweka ile inakuwa ni live ambayo imesha iko recorded, lakini alishaifanyia wapi? Kwenye mazoezi. Sasa huku jamaa tukipanda, Zuchu akipanda anaimba, yani anatuimbia, yani hatuimbii, ila tunasikiliza mziki ambao upo kwenye maspika tu makubwa.
Kabisa. Ila kitu chengine ni mazoea. Unajua wasanii wetu sana wafanya vitu kwa mazoea. Alafu sasa unakuta ndo msanii anakuambia kwamba tunahitaji mziki wetu kuupeleka international. Sasa international unafanya vitu kwa mazoea.
International.
Yaani siamini ujue hizi show unajua, yani sio kwamba tunautazama ni sisi tu hapa wa Bongo. Unajua Diamond Platnumz sasa hivi ana fans kibao South Africa, ana fans kibao huko nje ya nchi USA, fans kibao ambao wanamwangalia. Alafu sio sana kuja namwangalia show, eti namwangalia Diamond Platnumz kapanda zake pale na kigo chake pale kafunga chekundu, kashika maiki, haya tunaimba huko. What's happened? Mbona mtu akikaa kiangalia labda msanii huko nje kidogo ana enjoy. Kwa hiyo labda lazima yani wasanii yani wasifanye vitu kwa mazoea.
Unajua?
Wakaamini kwamba eti show inaangaliwa tu na wabongo hawa hawa. Hapana, kuna watu ambao wanaangalia nje ya bongo.
Okay. Mimi kuna msanii mmoja siwezi kumtaja jina hapa, nitaambiwa ni shabiki yake. Aliwahi kufanya performance bila kuambia watu mikono juu wala twende kushoto wala kulia, ila watu wenyewe baada ya kuona ile performance walianza kuimba na yeye, ushanielewa?
Yeah.
Lakini sasa hizi kumekuwa kuna kasumba, yani msanii akifika turuke juu, alafu sasa hizi wanakuwa wanakimbilia sana kwenye singeli, yani wakiona kumepoa, yani hata kama hana singeli ataweka biti ya singeli pale, ataanza haya tunaruka wote tunaenda kushoto. Hii inakuwaje? Kwa sababu ukiangalia playlist ya wasanii sawa, unakuta pale una ngoma zako nyingi tu, why uanze kuimba singeli dakika zote 45 unaimba tu singeli?
Hapo kwenye singeli mimi yani sina baya nao kwa sababu gani? Singeli ndo mziki ambao una sound ya Kitanzania, yani singeli ndo mziki ambao pekee ladha yake unaipata Tanzania basi. Kwa sababu kwa kwenye show wanavyoimba singeli, na singeli ndo mziki ambao unaamsha kwenye show. Yaani sikwambie mtu anaweza akapanda msanii wa hip hop, anaweza akapanda msanii wa bongo flava, anaweza akapanda msanii akaimba mapiano akacheza masharobaro. Lakini singeli akipanda msanii wa singeli, ilo vumbi baba tukachume majani.
Kila mtu anaruka.
Watu wanaenda. Kwa kwenye sasa wasanii wetu wa bongo zamani walikuwa na idharau hiyo kitu. Sasa wakaja wakagundua, wakaangalia kwamba sisi wakaangalia mbona sisi hapa sisi tukipanda stejini tukiwaambia tu afu akipanda wasanii wa singeli wanaamsha.
Kwamba hao wanaondoka na kijiji kimya. Ndio hiyo time wakaanza kuimba sana singeli, kila mmoja akatoa singeli.
Hizo singeli zitolewa kwa ajili ya show tu. Ila sema sasa hivi sasa imezidi sana. Unaweza kukuta kama show ya dada yetu Mtwara, yani kuanzia yani katikati ya show mpaka anamaliza.
Watu wame
Watu wanaruka ndo singeli. So kitu kibaya kuimba singeli. Ila sasa kuna bongo flava, alafu kuna mziki mzuri. Yani mtu
Na pia tuwakumbushe kwamba watu pale wamekuja kuangalia performance.
kabisa, yani afu watu wengine wamoja kuangalia mziki mzuri. Kama sisi wengine tunapendaga mziki mzuri kwenye show. Yani mimi hapa nataka nimuone msanii akiwa studio, koo lake linakuaje na sauti yake inatokaje. Yani sija bali kumuona msanii akiwa studio eti akiwa anaruka ruka, hapana. Nataka nimuone ni sauti yake akiwa studio yani nje ya maspika ambayo sauti imerekodiwa nini nini. Nataka kuona sauti ambayo inatoka live kabisa akiwa studio.
Billnass alipanda, yani kitu pekee ambacho alikuwa anaimba ni chorus tu, zingine zote anaacha. Okay bana, ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza pia kuhusiana na performance ambazo zimekuwa zikifanywa na wasanii. And of course tumejaribu kuzungumza kwa niaba yetu. Wewe pia una nafasi hiyo kutuambia kwenye sehemu ya comment, lakini pia tukukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. I go by the name Jace na nilikuwa na mwanangu hapa. Watoto wazuri waga wanamuita Nigga.
Yo, yeah, can call me Lameri, my sister do wananiitaga nigga.